Bongo Bongo tunaamini sana katika YouTube kwamba video ikifika mileage ya milioni 1, milioni 2, milioni 3 tunaona kwamba ndio tumefika mbali zaidi. Msanii anakuwa open sana, anakuwa kifua mbele. Je, ni kweli YouTube inampa sifa msanii ambaye anastahili, au ni kwamba tu kwa sababu watu wanashindwa kudownload kwenye platform za kununua labda huko stream ndio wanaenda YouTube kuangalia kwa mabando ya kawaida?
Nadhani YouTube ina count, na ukianza kuangalia nadhani hata Marekani sehemu kama ya Billboard ambayo ndio inaaminika kama ni chart kubwa duniani, na wenyewe wanaangalia vitu kama mauzo ya kazi, wanaangalia streams, wanaangalia na airplay, inachezaje, wanaitazamaje na pia imeuza vipi, si ndio? Kwa hiyo mambo kama ya views na hizo streams zina count kwa msanii kwa namna kubwa sana. Hata rate yake ya booking inaweza ikawa tofauti, namna ambavyo yeye msanii anaweza kawa anachukuliwa na kujibrand ni vitu tofauti, so ina count.
Okay. Tunamzungumzia LIL OMMY, tunamzungumzia mtu ambaye ashapiga interview na mastaa karibia wote wa Tanzania. Juzi juzi hapa kimetokea kitu cha Moni, yani Moni Country Boy pamoja na Moni pamoja na Nikki Mbishi Steel pamoja na One the Incredible. Tumeona sio bifu ya mashabiki, ni bifu ya watu personal, wasanii wenyewe. Hii inapushi muziki au inaleta ukubwa gani katika game ya muziki wa hip hop?
Ni vyovyote vile ambavyo unaichukulia, si ndio? Mimi siwezi kuwa na comment sana on that one, lakini mimi nadhani ni vyovyote vile ambavyo msanii mwenyewe ataamua kuichukulia. Mimi nachosema ni kwamba wanasema any publicity is good publicity, the way tu wewe mwenyewe utakavyoamua kuitumia na vitu vya namna. Though vitu visiende personal sana, vitu visiende ile tit for tat sana, lakini kama ni kitu ambacho kina maslahi then kinafaa, lakini kama hakina maslahi then hakifai. Nitakupa mfano, utaangalia mtu kama Drake walivyokuwa wanapeana kurushiana yeye na Pusha T. Drake alionekana kama amepigwa, lakini mshikaji kama alikausha, na matarajio ya watu wengi walikuwa wanajua Drake anaweza kaja akarudisha kwenye albamu yake ya Scorpion. Kwa hiyo inawezekana ile Drake kaitumia smart, angejibu labda angepoteza hata maana ya kwa nini watu waisubiri albamu yake ya Scorpion, sio unanipata? So aliamua kuplay smart, unanipata? So kama watu wataamua kuzitumia hizo kwa kucheza, kwa kuchangamsha game, nadhani hizo mimi naweza nikawa nazihusudu zaidi kuliko labda zile za miayusho zaidi.
LIL OMMY upo kwenye redio, lakini tumeona saizi online TV zimekuwa nyingi sana. Hii inapunguza game gani kwenye kali yako ya utangazaji kwenye upande wa redio? Tumeona wasanii saizi wamekuwa wanafanya interview nyingi sana kwa online, yani YouTube imekuwa ndio inategemewa sana. Inakupunguzia credit gani kwenye redio kwa saizi au inakupa effect gani?
Research inasema, na sijui nani ameifanya, lakini research tu inasema kwamba traditional media especially radio inabakia kuwa ni media kubwa duniani regardless na hivi mambo mengine. Radio ni kwamba unaweza kuwa umepanda kwenye daladala, mtu amefungulia radio ukasikia. Hapa tupo hapa tunafanya interview, lakini kuna mziki unalia pale, na maana kama kuna chochote ambacho kitoka kinaongelewa pale tunaweza tukasikia. Unaweza ukawa labda upo sehemu za watu kwenye mgahawa na vitu vyovyote vile ukasikia. Tofauti na TV kwamba lazima uwepo nyumbani, labda upo na washikaji, una pay attention kwa sababu huwezi kuama na TV yako kwenye gari. Lakini pia hata hizo online TV na vitu vya namna hiyo ni lazima labda utashika device yako uangalie, yani lazima upay attention to that. So na ndio maana watangazaji advertisers wengi bado wanaamini radio ina nafasi. Kwenye online media labda huwezi kucheza video ya msanii ukaiweka kwenye channel yako ya YouTube, au kucheza wimbo ukauweka kwenye channel yako ya YouTube. Kwenye radio itabidi ni ucheze, na hii inaanza kutofautisha. Lakini pia kuna namna ambavyo watu wengi zaidi itawafikia content hiyo kwenye media, huku kwenye online TV itabidi waitafute waweze kusubscribe na waweze kuipata. Uzuri tu ni kwamba kwenye online ni on demand tunasema, yani unaweza ukaikuta, si unanipata, kitu ambacho kimefanyika juzi jana unakipata, labda kwenye radio kikishapita leo unaweza usikipate. Na ndio maana mimi nikasema nitai transform show yangu ya radio kuileta kwenye online, ili hata kama mtu alimiss then ataipata, lakini media bado inabakia kuwa na nafasi kubwa sana ambayo watu wana pay attention to that.
Najua ukikaa huwa unawaza creativity zako, lakini pia unawaza challenge za maopponent yako kwenye kali ya utangazaji. Sasa mimi nataka nikuachie mic uniambie kitu kimoja kinachokuboa kwa wasanii wa Bongo, lakini pia kitu kimoja kinachokuboa kwa watangazaji wa redio Bongo. Mic hii hapa.
Mimi nachoweza kusema kwa wasanii kinachoniboa, siwezi kusema kwamba vitu vingi vinaniboa or anything of that sort, lakini kwa wanaokuja ningetoa tu kama ushauri ni kwamba kila msanii anaamini katika kipaji chake, katika sanaa yake, right? Na kila msanii ana namna yake ambavyo anaweza kaifanya biashara yake na vitu vikatokea. So kwa hao upcoming wanaokuja, nadhani inabidi waelewe kwanza basics Zile ABCDs za mziki kabla ya kutaka kusikika, kabla ya kutaka kupata nafasi. Hii naisema kwa sababu unakuta wasanii wengi ambao wanakuwa labda wananitafuta ili niweze kuwasaidia. Ninapenda sana kusaidia kila msanii, lakini nakatika sana msanii anapoanza kutuma kazi yake labda kwa WhatsApp. Ina maana kama alipata effort ya kutafuta namba na kutuma WhatsApp, ana uwezo wa kufanya effort hiyo hiyo kutaka hata kujua utaratibu wa kuleta kazi yake na vitu vya namna hiyo. Utaratibu ambao unafahamika siku zote ni kutuma wimbo kwa email au kusubmit CD ofisini. Kwa hiyo ukituma kwa email au kwa CD utaweza kumonitor quality. Kwenye WhatsApp inapunguza quality. So huo tu ni ushauri kwamba as much as unafanya effort, juhudi ya kutaka kumfikia mtangazaji na DJ, ni vizuri ukafanya juhudi ya kumuuliza mtangazaji na DJ ni jinsi gani unaweza kufikisha kazi yako na ikapata nafasi. Na kingine, usiombe interview kabla ya kupeleka kazi yako. Kazi yako ndo kitu cha kwanza mtangazaji na DJ inabidi kimshawishi aweze kukupa interview. Utaona mfano kama Madogo Mabantu walinitumia kazi yao nikaipenda, after that vitu vikaja vikatokea na wengine wengi tu. So kazi ndo inayoweza kukutoa wewe na kabla ya kitu kingine chochote. Nadhani ni hayo, si ndio? I nailed it right. Kwenye utangazaji ni kuendelea tu kusupport Bongo Flava, na Bongo Flava ndo kitu chetu, so tuwe wazalendo, tuwape nafasi wasanii, na pia kama msanii ana ngoma kali tuipe nafasi. Kama msanii tunaona ana potential tumpe nafasi, na pia tujaribu zaidi kuwa na namna ambavyo tunaweza tukaisukuma hii game kutoka hapa na kufika sehemu nyingine, kwa namna ya kwamba mtangazaji ana influence, neno la mtangazaji linaaminika zaidi kwa jamii.